Wachokonozi.
Yes.
Umezungumzia concept ya mapepo na majini. Watu wengi wameuliza sana, kama nyinyi hamwamini Mungu, sijui imepita wapi?
Kwa nini amini Mungu? Yeye ni nani?
Kuna mapepo kweli mapepo yapo, majini yapo, ila
Ni lugha ambayo wametengenezewa, lakini yote yanamaanisha kitu kile kile.
ni nini?
Power ile ile ambayo iko kwenye mwili wa mwanadamu. Hata huyu anayeuliza mapepo ni nini anaweza kuwa pepo kama ana harmony ninayoisema. Siku akiondoka naye atakuwa the same.
Okay, atakuwa mapepo hayo hayo.
Pepo ina maana ni hiyo power ambayo imeshindwa kumove from here to the Christ level. Kwa hiyo watu wanaojua, kwa sababu ina hang, wanaikusanya, wanaiweka sehemu, wakipromise mwili.
Okay.
Kwa hiyo wanaweza wakaituma ije kwenye mwili wako.
Okay.
Kwa hiyo inakuwa kuna covenant fulani, kuna aina ya agano ambalo unaingia nayo kwamba wewe utaipromise mwili wakati yenyewe kikufanyia kazi zako. Kama ambavyo unaweza kuwaita mababu zako waombe wakufanyie kazi zako. That's how it is. Sasa watu kwa sababu upeo wao wa chini, yani nashindwa kueleza kwa kina sana kwa sababu natafuta lugha rahisi ya kumueleza mtu wa kawaida, sina kosa. Lakini wanatakiwa waelewe hivyo kwamba hakuna kitu kinaitwa mapepo. Unaita mapepo, unaita majini, unaita nini? Ni lugha ile ile unazungumza.
Ni watu hao hawa.
Ni lebo tu, una lebo.
Ni watu, ni energy hizi hizi.
Lakini ni kitu kile kile unazungumza. Na ukitaka kujua, fanya hayo mazoezi, ukipita sehemu mbalimbali utashuhudia hivyo vitu.
Vipo kabisa.
Vipo.
Ukifanya aina fulani ya mazoezi.
Yes. Ukifanya nenda maeneo kama yenye masoko au stendi. Sawa. Nenda tu ukiwa physically fresh. Alafu tafuta sehemu kaa. Sawa. Weke mikono yako hivi. Umeona? Alafu ufanye hivi kama mara 7 hivi. Alafu ondoka hiyo sehemu, nenda ukakae sehemu nyingine. Utasikia kuna uzito kwa mtu wa kawaida utasikia kuna uzito fulani umeongezeka kwenye mabega au unashusha kama mzigo kwenye mabega. Na kuna sehemu nyingine ukifika utasikia ni kama yani, kuna sehemu zingine ukipita unasikia ni kama ukuta, kama unakuzuia. Kwa mtu asiyeweza kuona. Sasa namuelezea yeye, ataona ni kama kitu kama ukuta kinamzuia. Au wakati mwingine utasikia ni kama nguvu fulani, kama upepo unakuijia hivi, lakini hauuoni. Yeah. Na kwa nini kwenye mabega? Kwenye mabega ndipo panapokaa emotions. Na emotion ndo zinabeba portals. Zinabeba hiyo harmony. Kwa hiyo kama hauko kwenye harmony chanya, hiyo delightful harmony, ina maana una harmony ambayo iko down chini ya mwili wako. Na wakati mwingine unajisikia kwamba wewe ni mtu wa kupenda ngono sana.
Okay.
Maana yake hauko kwenye harmony.
Hauko kwenye mlinganyo unaotakiwa.
Maana harmony inaenda hivi, hamna mti unakuwa unaenda hivi. Mti unakuwa unaenda hivi.
Sasa kuna threat yoyote ya hizo energy kama mapepo wanayoyaita kwa mtu? Kuna any threat, yani kuna hatari yoyote?
Kwa watumwa kuna hatari kwa sababu unaingiliwa kinyume na maumbile. Lakini kwa wateule hamna hatari kwa sababu una your wish is your command.
Watu wa Mungu wanajitahidi kuyazuia, lakini
Wanazuia ni hamna watu wa Mungu, wale ni wahuni. Wale wanachofanya wanafanya affirmation ya maneno. Na bahati mbaya sasa ninachokijua na kuambia hivi, kwa bahati mbaya ninachokuambia, hivyo vitu vyote wanaita kwa jina la Yesu ni wrong, kwa sababu kila energy kwa mgawanyiko wake zina lugha yake ya kuzungumza.
kwa jina la Yesu wanayatoa.
Energy ambayo ni duni sana ina maneno yake ya kuzungumza, na kila haya maneno yamegawanyika katika vifungu 14. Mashehe wale maulamaa wanaelewa nikizungumza hivi, achana na hawa mashehe uchwara. Maulamaa nikizungumza hivi sio kitu kigeni nazungumza, wanaelewa, na walimwengu wale wanaelewa kwamba lugha ya kuzungumza na hizi energy zimegawanyika makundi 14.
Wana huo upeo na maarifa.
Kwa hiyo unaweza ukazungumza, sio mpaka useme shindwa shetani, sijui toka nini.
Na kuombea katika jina la Yesu imepita wapi?
Hamna, hakuna, hakuna. Maana energy zinatofautiana kingdoms, falme. Sasa sio kila energy unaongelesha hivyo. Nishawahi kukusimulia kwamba wakati niko chuo kuna rafiki yangu girlfriend wake alipandisha mapepo, hata akiona hapa atakuwa shahidi. Hayo wanaita mapepo hayo.
Wanaoyaita.
Wachungaji waliitwa, walipigwa, walikimbia. Wale unaowajua, wale ndugu zako wale walikimbia, nakwambia.
Wale ndugu zangu.
Huyo jamaa mwenyewe alikuwa mlokole kweli kweli, wanavaa zile nguo za ready made. Nguo za kuoana zile wanaita suti. Aliomba na kuomba lakini hakufanikiwa. Lakini kwa sababu mimi najua kanuni, Hata nilikuwa sina mpango wa kwenda huko. Nilijikuta tu nimeenda. Lakini yule mhusika alivyoniona alikuwa anakimbia. Na kitu nilifanya, nilizungumza tu maneno yangu akili mwangu na kumfanyia hivi mkono basi. Sijazungumza neno lolote. Na watu wanashangaa, mbona anatapika shanga?
I see.
Hadi jamaa ananiambia anzisha kanisa. Sio, umenielewa?
Ndio.
Sasa kuna kanuni, kila kitu kina kanuni zake.
Kwa hiyo mbona yanakemewa na yanatoka kwa jina la Yesu?
Hakuna kitu kama hiyo, hiyo ni drama.
Au huwa ni nini zile?
My brother, nakwambia hivi, hizo ni drama. Nimekansel hao watu sana. Kwenye hayo makanisa wanaambiwa wanakemea. Hata wachungaji wenyewe ambao wanakemea, kuna mmoja anakemea hadi sauti inakata, anakunywa maji.
Hakuna ngoma, ngoma ni mbichi.
Sio tu wanaokemea, hata wanaokemea. Wakibisha wabishe, ila nao wengi tu ambao nimewatrain. Na hawajui wanachokifanya. Wenyewe wanazungumza tu maneno kwa sababu articulation ya maneno, herufi za maneno kwenye kinywa cha mdomo zina frequency.
Lakini mbona matajiri wengi hawana mapepo kuliko maskini?
Ndio jiulize sasa. Kama sasa si hawana mapepo kwa sababu nimeshakwambia kama una harmony.
Kwa matajiri yani hisia yao kubwa ni furaha.
Yaani asilimia kubwa wako kwenye harmony, yani kwamba hana mashaka kwamba ninapungukiwa.
Okay.
Yaani ana uhakika, ameshajiridhisha kwamba nipo kwenye uso wa dunia.
Sawa. Okay. Kwa hiyo maskini wengi,
Sasa hao wapumbavu wengine hata kwenye matako ya dunia hayupo, unategemea atakuwaje?
hawako kwenye harmony.
Maskini wote hawana harmony, watu wanaosali wote dini hizi hawana harmony. Ndio maana nikasema mara nyingi kwamba ukishakuwa kiongozi mkubwa au kuna stage ukifika kwenye maisha au umri ukifika kwenye maisha, huhitajiki kwenda kusali, maana una lose harmony.
Kwa hiyo
Ukifika kanisani unaimba nyimbo za shetani,
okay, ukiwa na
wenyewe wanaona unaimba nyimbo za Mungu. Nyimbo yoyote yenye negative frequency kanisani, msikitini, ni nyimbo hiyo mnaita shetani.
inakuondolea harmony yoyote.
Wenyewe wanaona ni za Mungu. Oh, nyimbo za Mungu, wakati keyboard ni ile unapiga reggae, unapiga rumba.
Mambo ya kutamka Mungu Baba tulinde, tuepushe na mwovu shetani, tayari ushajiondoa kwenye harmony,
Ushenzi. Yaani by the time umetafuta utegemezi from elsewhere, eti baba Mungu sijui nani, tayari hauko kwenye harmony.
tayari haupo.
Ushaondoka. Yaani umeshaanguka dhambini kwa lugha rahisi. Kwa hiyo watu wa kidini wao wanaenda wanaimba kama makanisa ya walokole nimeenda, wanaimba masaa 4. Yaani saa 2 asubuhi mpaka saa 5 wanaimba.
Kwamba hapo ushaanguka dhambini.
Wameshaanguka dhambini siku nyingi. Na hata ukiingia kwenye makanisa yao unakuta hayana energy.
Hali ntete.
Yaani hayana energy. Mtu anayejua kuread energy, ukiread energy ya pale ukiskani ni 0.0000 minus.
001.
Umeona? Sasa wenyewe wanaona wanaimba nyimbo za Mungu. Kuna kale kajamaa kanaimba nyimbo zake mara kanapanda kwenye mawe, wanaona ni nyimbo za Mungu za huzuni, sijui walivushwa bahari ya Sham. Zile ni nyimbo za shetani, maana zinakutoa kwenye harmony.
Kwa unavyosema Mungu Baba nisamee mimi mwenye dhambi,
Umeondoka kwenye harmony, umeshaanguka dhambini.
kwamba mimi mdhaifu.
Uko dhambini tayari. Yaani hauko katika ukuu wako. Kwisha. Sasa ukiwaambia unaona jamaa nakufuru.
Kwisha, umeshaisha.
Nakufuru wakati mimi nakusaidia komo wewe. Kibiriti ngoma.
Kwamba katika wenye dhambi mimi ni mkuu wao.
Wewe ni mkuu wao, unatafuta nini?
Kwisha.
Mbona useme katika wenye dhahabu mimi ni mdogo wao? Wewe ni mkuu wa dhambi tu, mbwa kasoro viatu.
Kumbe ulimwengu huu watu wanajiondoa kwenye harmony kwa sababu ya mawazo, maneno yao wao wenyewe hawana.
Hawana menu. Wenyewe wanajiona, wanadhani maana ya mtu ni kuwa na pua inatoa nani? Inatoa maexos. Anaona anaishi. Ndio maana nasema mara nyingi kwenye dunia tuna watu wengi wanaopumua, wanaohema.
Sasa kwa maneno watu wanaoishi basi duniani asilimia chache sana.
Nimesema hivi, watu wanaoishi duniani ni 1%. Wengine wote waliobaki ni marehemu, the walking dead. Marehemu ni maiti. Na we, kwa mimi nikiwaambia watu wasiende kwenye dini wanadhani nawaambia kwa sababu ya ubaya. I know the psychology behind. Sema ndio hivyo, mafala ukiambia yanahisi na we ni fala kama wao. I know the secret behind. Nioneshe kanisa gani wanaimba wimbo ambao una harmony, hauna negative attitude ya kuanguka dhambini, bahari ya Shamu, kukemea mapepo, kufanikishwa na Mungu. Niambie kanisa lipi?
Hamna kanisa.
Mawaidha yapi hayakanyi watu mambo negative? Kwa nini kwenye mawaidha yote ya kidini Ijumaa Yote yanaongelea kuhusu mambo ya kuzuia usifanye, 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 usifanye.
Na unatishiwa kifo.
Kwa nini mambo mengi ni ya negative tu?
Why negative? Kumbe wanaua ile harmony.
Kwa nini? Kwa nini mambo yasiwe ya fruition, kuhuisha? Jamani, kwa nini yasiwe hayo?
Hey, why then?
Kwa nini? Kwa nini siku za maudhui au msilete wafanyabiashara wanaweza kutoa mausia kwa watu waliokwama kiuchumi, wale wanauzauza tende nje ya misikiti na vizabibu na dawa ya nguvu za kiume? Sasa utauzia watu wangapi ili utoke kimaisha? Au ni utakatishaji wa fedha?
See.
Kwa nini wasilete matajiri wa Kiislamu waliofanikiwa wafundishe jamaa? Mbona hawaleti? Shehe kila siku anakaa pale yeye kama nani?
Kwa unataka kuniambia watu wengi wana mapepo, hata wachungaji wakubwa wote wana mapepo.
Watu wote wanaosali na kuswali wote sio wana mapepo, ni mapepo. Mtu hayuko kwenye harmony, sasa utakuwaje na akili timamu?
Tayari ni pepo.
Pepo, ushatoka Edeni siku nyingi, umeanguka dhambini mbwa wewe. Watu wanadhani eti Eva eti ni mtu physical. No, Eva sio mtu physical. Eva ni figurative language inayowakilisha emotion.
Eva ni nani?
Hisia, kwamba hisia zinaweza zikaiambia kichwa kitu chochote, na kichwa kisipokuwa makini kikatii. Maana hisia zikiingia kwenye kichwa zinakuwa tamu tunda. Oi. Ukishakula tunda unaondoka kwenye ukuu wako, energy haiendi tena juu kwenye utosi, inashuka chini kwenye viungo vya uzazi. Kwisha, umeanguka dhambini, uko uchi. Hauwi uchi kwenye kichwa, energy ikiwa inapanda, unakuwa uchi kwenye kichwa, energy ikiwa inashuka.
Huko uchi. Energy ikishuka.
Si ndio maana ya kuwa uchi?
Si.
Oh. Anyway, mengine nisiongee sana.
Tuongee tu.
Acha tu endelee kukinywea.
Sasa ninachojiuliza, kuna pointi moja, kuna clip moja ilitembea sana, ulitamka ya kuhusu ombaomba wanalipia wapo kwenye masahihisho yao. Hii statement hem tuweke sawa kidogo hii.
Huo ndio anyway, sasa ninashindwa kuzungumza kwa namna ninavyoelewa, maana sina hakika wanaonisikiliza wanauelewa ninaoelewa. Kwa
Nenda kwenye ability ya kawaida angalau basi.
sasa siwezi, unajua mimi kitu nisichoweza ni kushuka kwenye level ya mpumbavu.
Ni ngumu kushuka.
Hicho kipawa sikujaliwa.
Tupande, watapanda wao miaka hiyo.
Hii sasa ni wewe mwenyewe uamue upande ngazi au nisubiri mpaka siku ya kushuka, na haitatokea.
Haitatoka. Tupande kule kule, angalau tudokeze, tupande kwamba wako kwenye masahihisho yao.
Yes.
Yaani ukiona mtu anataabika yuko huko, ni mtu kama wewe, lakini kuna baadhi ya vitu harmony hii haipo.
Yes. Ana harmony na anataabika kwa sababu hajaishi viapo vyake 9 na vingine havijui, kwa hiyo lazima awe hivyo. Mimi sisemi kwa sababu eti nawachukia ombaomba, no. Nimewasaidia wengi tu. Umeona? Ila ni kwa sababu najua principles za kuwasaidia, kuna kanuni za kuwasaidia. Kanuni ya kumsaidia ombaomba ni kumfanya asirudi tena kuomba.
Kanuni ya kwanza.
Hiyo ni kanuni ya kwanza.
Kama uifanyi
Yaani ukiamua kumsaidia ombaomba usimpe shilingi, mfanye asirudi tena kuomba.
ndo kanuni, na hawataki.
Na akirudi ukimkuta mkate viganja.
Na hawataki 100%.
Na hawataki kwa sababu ni wagonjwa, wako kuzidani, wameanguka dhambini. Lazima tuseme ukweli, kuwa na ombaomba sio sifa, ni kitu kinatakiwa kupigwa vita kama taifa la watu wenye akili timamu. Maana unakuwaje na ombaomba wakati tuna hela za kutoa mamilioni ya magoli kwenye mpira? Ni kitu impossible, hakiwezekani.
Yes.
Unakuwaje na ombaomba una wasomi wana ma PhDs?
Ila hata Marekani kumbuka wapo, sema wanawaficha. Hawaonekani.
So unaona wenyewe wanawaficha.
Ni energy.
Na pale kuna matajiri wanaitwa kina Bill Gates, mbona hawaendi kusaidia ombaomba wa Marekani? Alafu eti anakuja huku kwenu anawapelekea eti mchele Tanga. Dunia bwana. Eti anakula wali na wanafunzi.
Wali maharage. Kwa au masahihisho kwa level hiyo basi wako kwenye mambo yao.
Haya bwana. Yes.
Kwa hata kama ukitaka kumsaidia bado anarudi kule kule.
Ukitaka kumsaidia ombaomba, mtoe sehemu ya kuomba asirudi tena.
Hapo ndio umemsaidia.
Ndio ile mnaambiwa ondoka usitende dhambi tena. Sasa ombaomba kwa sababu ni mafala hawajui wenyewe wanadhani, yaani unajua ombaomba wana take advantage ya uduni wao walionao.
Ndio hiyo.
Wanafurahia uduni kupata vishilingi,
Wanafurahia ule uduni kwamba unamwezesha kuishi, unamwezesha kuhurumiwa. Mtu akiwa kipofu huku kwetu anaona upofu wake ni nyenzo ya kumwezesha kuhurumiwa. Kumbe anatweza utu wake. Kuwa kipofu haina maana kwamba dunia haikutaki au haikupendi. Kuwa kipofu maana yake kilimwengu sasa tunavyoelewa. Mtu akiwa kipofu maana yake ulimwengu unamwambia hautakiwi tena wewe kuishi kwenye physical reality, unatakiwa utoke beyond the physicality. Sasa uishi kwenye eternity. Ndio maana unakatwa milango ya fahamu hiyo, macho usione ulimwengu, ili sasa uone ulimwengu wa ndani, uishi kutoka ndani kwenda nje, kwa sababu umeshindwa kuishi mitihani yako unayotakiwa.
Wachokonozi.